Mambo yale ambayo tunaona yanafanyika, madharau na mambo ile lugha inatumika kwa rais mstaafu haiwezi kukubalika, and we will not accept this kind of nonsense. Hatuwezi, kwa sababu lazima sisi tujiheshimu kama watu, because the president has done is, I mean, retirement is not house arrest as somebody said here. Si eti rais aende kujificha chini ya kitanda asitembee na mambo kama hayo. Sisi tunataka kuwa nchi ya ustaarabu. The president is making his contribution, na mambo hii constant threats na watu wengine ambao sisi wenyewe, Mheshimiwa Rais, umetuambia kwamba tuongoze chama kwa heshima, tusitumie lugha chafu na tutumie matusi. Sisi tumekataa, wakati mwingine tumefika hiyo laini, hatutaki kupita kwa hiyo laini. Nimewaambia watu wengine, mnaweza kufikiri ni uoga, lakini sisi tunasema rais akiwa ndio commander in chief wa defense forces wa nchi, kuna lugha mimi siwezi kutumia kwake kwa sababu I respect the soldiers of our country and the men and women in uniform. Na hiyo heshima pia should be reciprocated. Si eti sasa retired president amekuwa mtu tu wa kawaida, every madman, mtu mwingine akilewa kule ni rais anataja jina yake kila siku. Sasa rais wetu amekuwa ndio mpira wa kupigwa na watu wengine, hata unashangaa. Hatuwezi na hatuwezi kabisa. Sisi kama viongozi na wanachama wa Jubilee, hayo hatuwezi kukubali. Pili,